Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa mziki kama kuna vyombo vya kuutangaza mziki. Mziki hawezi kuwa mziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache. Hiyo ni baraka kubwa. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kuna sababu mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu umenisupport mimi, ila umesupport Tanzania nzima, umesupport vipaji vyote vya Kiafrika, umesupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi hilo linaonekana. Kwa support ambayo mmenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti, wanamuziki tofauti tofauti walikuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile ile mlionipa nyinyi, kulikuwa kuna changamoto kweli kweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa ni mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza. Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukapata hiyo riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu azikubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo wakina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Maulid Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Kwa kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lil Omi, tuna watu kina Hello, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal yeye ndio mkurugenzi wa vipindi kwenye TV pale. Yule anaandika storybook. Ana vitu mwanzo tulikuwa na. Kwa hiyo kuna talent nyingi ambazo zipo mtaani hazikupata nafasi. Sio kwa maana mbaya, lakini sisi kama vijana pia lazima tusaidiane. Lazima tutengeneze mianya ya kusapotiana, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa tunapeana nafasi. Napozungumza na wewe sasa hivi hapa, Mbosso kama Mbosso, ukiacha kuwa na management ya timu, lakini anatakiwa na manager yake mwenye personal ambaye yuko naye mpaka sasa. Tunamtaka huyo mtu. Zuchu mpaka sasa hivi hana manager yake personal. Ukiacha uongozi mkuu wa juu, lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kumanage, mtu ambaye anaweza kwa huyu sasa tunasema ndio anasimama anaenda na Zuchu. Lakini hivyo vyote ni kutengeneza ajira mtaani, kusaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda na vijana mtaani tunatengeneza ajira. So mimi nawashukuru sana kiukweli sana. Nawashukuru sana kwa sababu kiukweli mapokezi ya Zuchu yamekuwa ni makubwa sana.
Na asingeweza kuwa makubwa pasipo nyinyi kutusupport, pasipo nyinyi kuandika, pasipo nyinyi kuposti, pasipo nyinyi kuzungumza. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana na tunawashukuru sana. Na kiukweli tuwaambie kwamba hamkukosea kuisupport Wasafi, hamkukosea kumsupport Zuchu, hamkukosea kazi kubwa na nzito ndio mnaifanya, kwa sababu najua kazi ya habari ni ngumu sana. Mimi ni mwanamuziki lakini sasa hivi ni kama mwanahabari. Kwa sababu ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Kuna kuwepo na shiriki katika mambo ya habari, anatakiwa aende. Changamoto zenu mnawezekana mkazani msijue, lakini changamoto za wanahabari nazijua sana. Wanahabari halali wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anaenda kuifuata habari, yani ni sehemu ambayo ni ngumu kufika kwake, ni tabu. Na hata wanapofika, japokuwa watu wakisimamaga hapa kwenye hadhara wajifaga kama tunawashukuru sana, lakini wakiwa kwenye ground hawaheshimuki hivyo kama wanaheshimiwa wakifika kwenye kamera hapa. Uongo kweli jamani? Kweli mnaenda mnatesekaga sana. Ufikaji wa sehemu, sometime hoteli mtazolala, sometime treatment mnaipata. Mimi nimejifunza, nimeyajua hayo baada ya kuwa na media, nikajua du, kuna kazi ngumu, lazima pia tuhakikishe na sisi tunaboresha, sio tu kama media, lakini kupaza sauti, mwanahabari aheshimike na pia thamani inatakikana. Taniwe lazima kama nimekosea viongozi wengine au watu wenye makampuni wengine, lakini nikiwa kama sasa tu sio tu mwanamuziki, mkurugenzi wa kwenye media, lazima nipaze sauti kuhakikisha kwamba thamani ya mwanahabari pia inathaminiwa sana. Na miongoni mwa watu ambao tumewapangia kila namna kuhakikisha kwamba shukrani zao zinakuwa ni nzito ni wanahabari. Siku hiyo pale wamefanya kazi kubwa sana. Mtu nyumbani hawezi kukaa nyumbani kwake akaiona tu nyumba Zuchu pasipo mwanahabari. Sisi tunashukuru sana, na ili watu waamini kabisa kwamba pia kwenye mziki unapotaja top 3 au namba 1 inaweza kushikwa na mwanamuziki wa kike. Na mimi nafikiri hiyo ndio Tanzania ambayo hata Mheshimiwa Rais anaitaka, sisi wa Tanzania tunaitaka. Thamani ya mwanamke isiyo tu inazungumzwa kwenye midomo, ionekane. Na sisi kama Wasafi tumesema kwamba tutahakikisha kadri ya uwezo wetu tunalipigania hilo. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana, asante sana ndugu Diamond Platnumz Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa maneno yako machache na yenye kutia nguvu katika sanaa ya muziki wa Tanzania. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaelewa kuwa sasa hivi kilichotuleta hapa, Zuchu asiyekamilika hivi hivi. Hawa wote mnaona meza kuu, nataka wazungumze baadhi ya maneno machache, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilipitia milima na mabonde. Wanasema, unajua sometimes inafika vitu muweze kuuliza maswali kwa watu wote waliokuwa meza kuu hapa kuliko kuuliza tu swali kwa mtu mmoja kumlenga. Sasa nampa nafasi bwana director Kenny azungumze, nakupa dakika 2.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.